Naam, shukrani sana mtazamaji wa PHILMARK TV na karibu. Tumerejea tena kwenye kiwambo chako leo hii tukizungumza tena mara nyingine katika masuala yanayokuhusu kwenye kaunti na masuala ya kisiasa katika kaunti, mkoa wa Pwani na Kenya kwa jumla. Leo hii hatuna mwingine ila Idris Mohammed. Je, ukisikia jina la Idris Mohammed unatazamia pengine ni mtu aina gani, ni mtu anafanya nini na pengine ana masuala gani ya kisiasa na masuala ya kijamii? Tunazungumza naye leo tufahamu vyema, je, Idris Mohammed ana yepi ya kutueleza? Idris Mohammed, karibu kwenye runinga yetu ya PHILMARK TV.
Asante sana.
Pengine kwa mtazamaji tu tueleze akufahamu Idris Mohammed ni nani?
Okay, Idris Mohammed ni mwanasiasa, ni mwanamazingira, mtetezi wa haki za kibinadamu na vile vile pia mwenyeji wa kaunti ya Taita Taveta. Yes.
Ukizungumzia mwanamazingira, umezungumza mwanasiasa, pengine tueleze kidogo kwa ufupi kuhusiana hayo.
Niko na shirika ambalo tunapanda miti katika kaunti ya Taita na pwani nzima ambalo linaitwa Save Our Environment. Tunapanda miti ya aina nyingi sana, miti ya kiasili na vile vile tunapanda tu pia miti ya kizungu. Kwa hivyo tuko na tree nursery yetu pale Maungu ambao tuna supply miti kwa wananchi free of charge. Yeah.
Kwa hivyo wewe ni mwanamazingira, uko katika shirika hilo ambalo umesema ni Save Our Environment, na sasa hivi tumeona mvua inanyesha, wasikiaje sasa hivi?
Kwa sasa hivi nasikia vizuri kwa sababu mimea, wanyama wote wanafurahi kwa sababu ni ya ujio wa mvua. Mvua imenyesha kwa kutotarajiwa. Watu walikuwa hawatarajii kwamba Februari mvua itanyesha. Kwa hivyo mvua imenyesha Februari mwisho mwisho, na sasa hii imeendelea mpaka sasa hivi mwezi wa tatu. Mpaka sasa hivi leo asubuhi Maungu kumenyesha na Voi pia nimeona pia kumenyesha.
Pengine shirika lako hili la Save Our Environment mlianzisha lini na kufikia sasa ni miaka mingapi? Na pengine unaweza tueleza kwa makadirio mmeweza kupanda miti ama miche mingapi kwa sasa?
Tulianzisha mwaka 2022 na tumepanda miti nyingi sana. Kuna zile miti sisi wenyewe tumepanda na mikono yetu, miti zaidi ya 50,000. Na kuna zile miche ambazo tumepewa wananchi waende wapande manyumbani kwao, miti zaidi ya 70,000. Kwa hivyo huwa tukipanda miti tunapanda miti chache kidogo, alafu wananchi wale wanakuja, kama wananchi wamekuja 1,000, kila mmoja anatoka na miche miwili ili waende wapande. So tumejukumika sana katika utunzaji na upandaji wa miti na haswa pia ukuzaji wa miche. Yeah.
Pengine kwa muktasari hilo huwa mnalitekeleza vipi katika nyinyi ama kama shirika?
Tunalitekeleza kwa sababu tuko na tree nursery ambalo tunakuza miche pale. Ile miche ikikua tunafanya nini? Tunatafuta mashule, tunatafuta wanakijiji, tunatafuta sehemu miti imekatwa, tunaenda kufanya reforestation. Tunaenda kupanda miti upya pale, na kuna success stories nyingi sana. Nikisema nitazielezea hapa, tutaweza kukesha hapa.
Na katika hilo nakumbuka kwamba wakati mmoja hapo nyuma nimekutazama ukifanya shughuli hizo, ndipo sasa nikakuuliza mnalifanya vipi, kwamba umetembea kwa mashule, kwa vijiji na kuhamasisha jamii kuhusiana na mazingira. Kwenye siasa, ulingo wa siasa ulianzaje na pengine matarajio ni gani kwa sasa?
Mimi ni mwanasiasa, nilianza siasa mwaka 2013. Na mwaka 2017 niligombea kiti ya MCA pale sehemu ya Marungu Ward na sikufaulu, lakini wananchi huwa wanatumia lugha isiyofaa, wanasema walianguka, lakini lugha sahihi ni kwamba ile kikapu ndo hakikujaa. Kwa hivyo nilijaribu tena mwaka 2022 pia kikapu pia hakikujaa, lakini tuna matarajio ya kwamba ipo siku mambo yatakuwa vizuri na bado naendelea kujinoanoa. Kwa sasa hivi niko na shirika, niko na vuguvugu la kitaifa ambalo nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitaifa ambalo linaitwa Ruto 10 bila Break Movement, ambapo tunazunguka Kenya nzima na tuko na structure ya steering committee ni kutoka hizo region 8, na tuko na 47 county coordinators kutoka 47 counties. Tuko na 290 constituency coordinators kutoka hizo constituency 290, na vile vile pia tuko na 1455 ward coordinators kutoka kwa 1455 wards Kenya nzima. Kwa hivyo tuko na structured movement ambayo ina support Rais William Ruto and aweze kurudi awamu yake ya pili.
Na kwa nini Ruto 10 bila break?
Kwa sababu tumeona ya kwamba hii movement yetu tumekaa tukaona ya kwamba kuna baadhi ya watu wanazunguka wanapeana fake information, wanaenda kwa mradi fulani kama ile affordable housing, wanaenda kwa mradi ya soko, wanaenda wanasema hii soko imestall, wanadanganyana. Lakini sisi tumekaa tukajitengeneza, tukatengeneza hii vuguvugu. So tunatembelea miradi yote ambayo rais amefanya katika kila kaunti. Tunaenda tunaeleza wananchi ya kwamba hii mradi mmeona hii imekamilika, bado rais afungue. Hii barabara ndio hiyo imemalizika. Unaona, so tuna counter ile fake information ambayo inasambazwa na baadhi ya watu kadhaa ambao walikuwa wapinzani wa rais, ambapo walikuwa wanazungumza. Kwa mfano ni kama yule Morara Kebaso. Toka sisi tutengeneze hii movement tumeweza kumcounter, na siku hizi hatumuoni akiendelea na ile mambo yake ya kukosoa serikali, kwa sababu sasa sisi tumekuwa ni wale watu ambao wanaangalia the rightful information tunapea mwananchi na huwa hatudanganyi. Vile vile pia tunaitisha wananchi kwa hall, tunawaongelesha, tunawaeleza ajenda ya rais, yale mambo amefanya, zile project ziko njiani, zile zimefanyika, zile zimemalizika pia tunawaelezea. Kenya nzima tumezunguka, so far tumeenda Nairobi, tuko Taita Taveta, this week tunatakana tukue sehemu ya Rift Valley. Kwa hivyo tumefanya vikao vingi, tumefanya kikao katika Hustler Center pale Nairobi, katika ofisi ya SG kwa boardroom yake tumeweza kufanya kikao kujadili masuala ambayo yanakumba Rift Valley, na tuliweza kupeana appointment letters kwa hao county coordinators wa Rift Valley yote. Kwa hivyo this is a movement ambayo tunazunguka Kenya nzima na tunazunguka tukiombea Rais William Ruto aweze kupata awamu yake ya pili, na vile vile pia ni ya kumsaidia pia Kindiki pia aweze kuchukuliwa kama naibu wa rais kwa awamu ya pili, kwa sababu tumeona sasa hivi wale ndugu zetu wa ODM wanakimezea mate hiyo nafasi yake, na hata jana Joho pia alisema ya kwamba kuna baadhi walimsukuma Joho akisema tunaomba ukuje uchukue nafasi ya namba 2 ambayo Kindiki ameikalia. So sisi pia tunaenda tukiwa tunasukuma gurudumu letu kwamba wacha hii nafasi ibaki na Kindiki amalize, alafu after 2022, 2020, after 2027 2032 sasa watu wakuja waamue, wajue sasa after Kindiki ni nani atakuja kuwa naibu wa rais.
Na pengine umeeleza vyema kuhusiana na swala hilo zima. Pengine nikuregeshe nyuma kidogo nikuulize kuhusiana na pengine uhusiano wako pengine wa kibinafsi ama kama pengine wa pamoja na mashirika yako ambayo umeanzisha mwenyewe ya Save Our Environment na pia Ruto 10 bila break. Pengine uhusiano wako na chama cha UDA uko vipi? Sababu siku za hivi karibuni tumeona ni kama kumekuwa na mvutano pale Maungu, ukisemekana kwamba umejaribu kuwarushia maneno baadhi ya viongozi ambao wamejiunga na UDA.
Ndio, ni kweli kwa uhusiano wangu katika chama cha UDA ni uhusiano wangu ni mzuri sana. Kule headquarter wananitambua ile kazi nimefanya, na vile vile pia mimi ni moja kati ya wale ambao tulichaguliwa katika grassroots. Katika polling yangu niliweza kushinda uchaguzi. Kwa hivyo Rais William Ruto amesema anaheshimu yoyote ambaye ameweza kuchaguliwa katika kituo. Lakini leo hii kiongozi ambaye anaitwa Bwire anakuja Maungu, anataka kugawanya wananchi wa Maungu kwa sababu ya ile inaitwa selfish interest. That's why ukaona sisi tulizungumza tukasema ya kwamba before Bwire akuje alecture watu mambo ya serikali, kwanza wananchi wa Taita Taveta wamuone kwanza ameresign katika chama ya Wiper. Haja resign chama ya Wiper, alafu yeye ndo anataka kuwa mstari wa mbele kutaka kutupanga sisi ambao ametukuta kwa chama. Wakati sisi tulikuwa tunauza Rais William Ruto, yeye alikuwa anazunguka na Kalonzo akitukana Ruto. Leo hii amechaguliwa, badala ya kuja polepole anataka kuja kutoa wengine kwa chama, kule kukuja na watu wake kutuvuruga. So sisi tukamwambia, my friend, kuja polepole. If you want to join UDA, tafuta Sarai, tafuta viongozi, uvalishwe kofia, tujue umejoin UDA. Alafu ukuja sasa, ukuja useme niingie wapi, tuanze vipi, tupange vipi. Lakini sio tu unakuja unatuambia unatupanga, ilhali sisi ni viongozi katika UDA Taita Taveta County. Kwa mfano mimi nawania nafasi ya County Organizing Secretary, na yeye kama mbunge kama anataka kuchaguliwa aende kwa polling achaguliwe kuanzia chini apande.
Kwa sababu yeye ni mbunge, ataanzia katika constituency level, apande. Kama yataka hiyo county organizing, it's okay, tushindane, lakini sio kuja Maungu na yeye ni mbunge wa Taveta kuja kuleta mgawanyiko, kusema huyu apewe hii, huyu anyimwe hii, huyu asipewe, huyu akanyagiwe. Unaona, hizo ni vitu ambazo pia hazieleweki. Alafu lile jambo ambalo sisi tulizungumzia ambalo amelitafsiri vibaya akalipa watu kule waweze kwenda kulitukana kwa vyombo vya habari. Sisi tulikuwa tunatetea shares za watu wa UDA. Tulizungumza tukasema nafasi yote ambayo inatoka kwa chama ipewe wale watu ambao wamekufa na rais, kwa sababu hii broad base haijagatuliwa, haijakuja katika counties, haijashuka chini. Broad base ni huko juu, haijagatuliwa. Kwa hivyo kama kuna watu ambao wamengojea kwa pipeline, tuko na ndugu kina Malusha hajapata nafasi mpaka leo hii, na ni mtu ambaye alikuwa presidential and agent katika kituo. Tuko na pale Taveta kuna viongozi ambao wamesimama na chama ya UDA, my friend, mpaka leo haizi watetea. Kina Didas Mzirai hajatetewa. Said Didas Mzirai anataka kuhama chama, bali atafute watu wale walikuwa UDA awalete wasihame chama. Yeye yakuja huku Maungu kutaka kutuvuruga, umenipata? Yataka kuja kuleta watu wa Maungu waingie UDA viongozi, na yeye kule kwake kunachomeka, kuna baadhi ya viongozi wanataka kuhama chama. Didas Mzirai mpaka leo hajapata kazi. Kuna jamaa anaitwa Leshamta alisimama na UDA hajapewa kazi. Kuna vijana wengi sana pale, nikisema nitawataja ni wengi sana. Ukija kuna kijana alisimama ubunge Voi, Albana where is he? Angetetea watu kama wale ambao sasa hivi wako katika depression. Angetetea kina Sophie Mkeku, kina Albashir walisimama na chama ya UDA. There are a lot of leaders wenye walisimama hapa wenye until today serikali haijawatambua, lakini anatuambia this government and itafaidisha his friends. Tunaambia no, kuna structure ya UDA, kuna structure venye sisi tunafanya. Leave alone mambo ya appointment, waachia wenye wana appoint, lakini usikuja hadharani kusema huyu hafai, huyu anafaa, kutaka kutugawanya. Ametayari ameleta mgawanyiko katika kaunti akisema DG atoke sijui ni Taveta ndo wakuja arudi. Kwa nini anaekea watu hizo masharti? Na yeye ni mtu ambaye amechaguliwa na ni mbunge, is just an MP wa a constituency wa Taveta, lakini unakuta ile mgawanyiko analeta ni kubwa. Sasa ameleta mgawanyiko pia mambo ya Tavevo. Yasema Taveta ati kuwe na bodi yao ya Tavevo ambayo Tavevo isikuwe Taveta, iwe tu katika hizi sub county tatu, wao watajipanga huko sijui na nini. Kwani alete mgawanyiko? Yeye alikuwa board member pale katika Tavevo, lakini mbona wakati kuwa anaongelea mambo? Mbona sasa anakuja kugawanya? Why is he dividing? Amekuja UDA anagawanya watu, anaongelea Tavevo, anagawanya Wataita na Wataveta. DG, nafasi ya DG anataka kugawanya watu. Unaona, this is not a leader. Amechaguliwa hata hana 3 good years. Wale ambao walichaguliwa wamebobea, wamekaa kwa viti, wametulia. Yeye amekuja jana, ni kama dereva amekupea lift alafu wewe wapiga honi. Umpoa lift alafu wapiga honi, dereva atakushukisha. So amekuja UDA sasa anataka kuchukua usukani kupiga honi na amekaribishwa. So sisi tunapiga kelele, tunasema no, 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 umepewa lift, tulia. Kaa kama sisi abiria vile tumebebwa, twende polepole. So anatuona sisi sasa vile tunaweza tetea haki ya mwana UDA. Sasa anaenda kule anatuchomea, oh, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Na sisi tunawaambia sisi we are here to defend our party, we are here to protect our party. Sisi tuna protect party kwa hawa intruders ambao wanaingia bila mpango. Vile vile pia tunasema ya kwamba we are drumming support for the party. Sasa ile hii katika kaunti ya Taita Taveta ukiangalia kuna na gaps nyingi sana Taveta. Zile grassroots election nikikuonesha kwa simu sasa utaamini kuna vituo sasa hazina watu. Na yeye ndo angefaa aende akibizana na Taveta ajaze zile vituo. Kitobo Primary haina watu, Timbila Primary haina watu, sijui Mkochenyi haina watu, Rekeke haina watu. Yaani kuja Maungu hapa kuja kushindana na mimi kuonesha watu kwamba anaweza kunivuruga, na ile hali vituo zake kule ziko very pathetic, hazina nini, hazina members. Chama UDA, rais alisema kila mtu aende nyumbani atengeneze kwake. Mimi kituo yangu wale 20 members katika polling, we are ready, we are done. Tumemaliza Itinyu Primary, we are done and dusted. Ukienda Miasenyi, we are done and dusted. Mimi nimemaliza sana, nimemaliza na zile vituo zote. But yeye kumalizana na vituo zake katika constituency ameshindwa. Yeye yuko kwa akija huku, oh, Idris tumkanyagie hivi. Oh, wale tuwakanyagie. Why? Sisi ni watetezi bwana. Sisi si wale watu ambao watafinywa wanyamaze. Sisi ni wale watu ambao tuta kama ni noma noma, lazima tutapelekana, hata kama ni mtu ambaye amechaguliwa, we respect him, but pia yeye aheshimu ile nafasi pia sisi ambao tuko nao katika jamii.
Kwa hivyo unasema kwamba unatembea yale ambayo ni mazungumzo yako kwamba wewe ni mtetezi, lazima utetee wanachama wa UDA.
Kabisa.
Kwa ufupi unasema kwamba wanachama wa UDA wamevurugwa kwenye kaunti ya Taita Taveta.
Absolutely, wamegawanyika. Unajua sasa hii kumekuwa na ile mirengo, oh, huyu anakuja anavuruga, huyu anakuja anavuruga, mwingine anakanyaga. So unakuta kuleta watu wa UDA pamoja inakuwa ni ngumu. That's why unakuta zile nafasi katika polling until today, Taita Taveta we are lagging behind, hatujajaza zile nafasi. So sisi sasa hivi katika hii movement ndo tumeanzisha mchakato juzi tukiwa na PS Mwadime, tuangalie ni vituo gani hazina watu, tujazilie, twende tutafute, tuzunguke. Na kuanzia next week sisi tunazunguka tukijaza.
Tumekuona Idris, pengine katika mitandao yako ya kijamii vile vile unapenda wanasema Kiingereza wanasema kushare. Wewe unaeleza watu yale ambayo unafanya. Mara kwa mara tumeona ukipiga picha na baadhi ya wakuu kwenye serikali, ukiwatembelea kwa maofisi, ukifanya haya na pale. Pengine hayo mwisho wake huwa yanafikia wapi?
Kuna saa zingine tunaenda tunazungumza ni masuala yanayofungamana na hii movement yetu. Tumekutana na PS Shadrack Mwadime, tumekutana na CS Opiyo Wandayi, tumekutana na CS Ruku, tumekutana na CS Cheptumo. Almost wale mawaziri ambao hatujakutana nao pengine ni Ali Hassan Joho peke yake, lakini wale ma CSS wengine kina Murkomen, kina nani, wote tumekutana nao, na ajenda kuu ni kwamba ajenda yetu sisi hatuendi hati kusema ya kwamba we need this and this, hatuendi ku mambo ya handout sijui nini. If there is an opportunity katika government, some of those people ambao wamekufa na serikali waweze kupata nafasi. Kama mimi natafuta share yangu ya 2027. That's why unaona I have this movement, I'm working hard on it, campaigning for the president, kuzunguka Kenya nzima, drumming support for the party. I know what I'm targeting. Umenipata? Nihakikishe Pwani imekuwa UDA, Pwani imeingia kwa Rais William Ruto fully, twende Northeastern, twende wapi? I know what I'm doing. Umenipata? So sisi hatutetee, mimi sijitetei hata nipate nafasi. Kwa sababu mimi na shughuli zile nafanya na zinanipatia mapato. So mimi niko hapa kutetea wale wananchi wangu, wale watu wangu wa UDA ambao until today hawajakumbukwa. Kama kule kwangu kwenyewe Marungu Ward, kuna jamaa alipiga 10 years MCA pale, anaitwa Paul Waweru. Until today serikali haijamkumbuka na alisimama na URP. Si mtu kama yule anafaa kuja kama ni kutetea mtu useme bana, this guy 10 good years apate hata nafasi katika hizi parastatal, hizi state corporations, apate hata kama akuwe board member tu. Hiyo ndo vitu mimi nasukuma watu wangu and wale watu ambao pia tuko na wao, tulisimama na wao pia, at least wapate nafasi katika serikali. Hiyo ndo umuhimu wa watu kusupport chama, umuhimu wa watu kusupport rais kwa sababu ya ile shares yetu ya ambao tuliitafuta mwaka wa 2022.
Tukimalizia sababu ya muda wetu ambapo umetupiga teke kidogo. La mwisho nikuulize, ina maana kwamba sasa Ruto 10 break huenda ikawa ni gurudumu lako la siasa ya 2027?
Kabisa, hiyo ndo itakuwa gurudumu langu la kisiasa 2027, na hii gurudumu langu itakuwa inafanya endorsement. Kama mtu anataka governorship atakuja aongee na hii movement, tunamuendorse, tunampatia endorsement letter kwamba Ruto 10 bila break movement imekuendorse na tumekupatia blessings. So once tumekuendorse, hata chama UDA ikiona this guy amekuwa endorsed na hii movement ambayo ni ya national, umenipata, hata UDA inaweza kumpatia hata ticket. So we shall be endorsing those guys, kama ni MCA, kama ni women rep, kama ni governor, kama ni senator, mwenye ambaye atafanya kazi na sisi vizuri na tunaona ground ni nzuri kwake, we will endorse him. So this will be an outfit ya kuendorse leaders from Mombasa mpaka Turkana. Tutakuwa tunatembea tukipeana endorsement letters na tutakuwa tunaelimisha watu haswa yale majukumu ambayo sisi tumepewa tuyatekeleze katika hii movement ambayo ni ya kitaifa, si movement ya Taita ama ya Voi peke yake, ni movement ya Kenya nzima. SG wangu anatokea Kisumu, ukiangalia treasurer wetu anatokea hapa katika kaunti ya Taita, anaitwa Malusha Abedi. Tuko na viongozi wengi Kutoka sehemu tofauti. Mwenye youth leader anatoka sehemu ya North Eastern, ukiangalia the organizing anatoka sehemu ya Eastern, umeona. So this is a national platform ambayo itakuja kuhakikisha kwamba imeongeza asilimia kubwa ya votes kwa Rais William Ruto. Rais William Ruto alimshinda Raila na 200,000, na hiyo ni kura kidogo sana. So hii movement itamsaidia Rais William Ruto kama ni kupiga opponent ampiga at least na margin ya mita 2 ama mita 3.
Naam, mtazamaji unamsikia huyu ni Idris Mohammed akizungumza, amezungumza kwa upana kuhusiana na masuala haya ambayo anajishirikisha nayo kuhusiana na shughuli zote za kisiasa na masuala ya mazingira, na tutakuwa tunamalizia malizia kipindi chetu, ila kwamba kabla tumruhusu aondoke Idris, tutakuwa tunauliza pengine wewe utakuwa unajitosa kwenye uchaguzi, utakuwa unasimama kiti ya MCA pale Marungu, utakuwa unasimama ubunge ama utakuwa unasimama kiti ya useneta? Tulikuwa tunasikia mwingine akisema pengine unajipanga, unataka uchukulie kuwa running mate.
Kwa sasa hivi naona bado ni mapema ku decide kwamba kama nitasimama. Naona bado ni mapema kwa sababu pale mashinani bado niko naendelea kufanya mambo yangu ya kusaidia wananchi, lakini wakati ikifika tutajua kama nitasimama ama sitasimama. Lakini mimi ni mwanasiasa na mwanasiasa lazima kuwe kwa debe.
Na chama chako cha UDA kimejiandaa vipi katika siasa ya 2027?
Ukiangalia kama tukio ya juzi tu katika kaunti ya Taita Taveta, ukiangalia viongozi wote wale ambao walichaguliwa na chama, kasoro viongozi wawili tu, Chome na Mwashako peke yake ndio wanahepa chama, lakini all those leaders wale past former wote, kina Samboja, kina Mrutu, kina nani Joyce Lay, kina wote these leaders, kina Shake, kina Bwire, kina huyu anaitwaje kasoro Mwaruma tu peke yake naona vile iko broad base ya nini, but ukiangalia this time round UDA katika kaunti ya Taita Taveta most of MCAs tayari wamemezea mate kusimama na chama ya UDA. Kwa mfano juzi tumepokea Mabishi huyu wa Marungu pia anakimezea, yule wa Kasigau nimeona pia anakimezea, Wasagala asha join. Kwa hivyo tukikaa vizuri na hii chama ya UDA 2027 hatuwezi kosa MCAs 18 kati ya 20, 18 out of 20, na katika hawa MPs hatuwezi kosa 4 MPs, wote watachaguliwa na UDA. Hata senator atatoka katika chama ya UDA na governor. Kwa hivyo 2027 nomination zitakuwa very tough. Watu UDA itakuwa imetake over katika Taita Taveta na si Taita Taveta peke yake. Ukiangalia Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River na Mombasa, saa hii kila mahali watu wanaongea UDA, na zile vyama ndogo ndogo kama kina Paa, zile kama zile chama ndogo ndogo zenye ziko kule zinasumbua, unakuta zote zime join, wamejoin forces kwa UDA. Kwa hivyo pwani hii this time round, mimi naona pwani ya Kenya itakuwa ni UDA. Na vile rais ameingia, Kindiki ameingia, viongozi wanaingia, mawaziri wanazunguka hii pwani, wanahamasisha watu wakuje wa join UDA. 2027 mimi sioni budi kwamba pwani itakuwa ni kama ile wakati wa zamani kwamba hakuna chama ingine ni KANU tu. Kwa hivyo mimi nasema 2027 Taita Taveta na pwani yote na Kenya nzima itakuwa tu ni yellow.
Sawa, tasubiri tuone. Amesema hayo ni maneno yake Idris Mohammed, lakini tutasubiri tuone iwapo kweli hayo yatatimia, ya kwamba viongozi wanaelekea katika chama cha UDA na kwamba kutakuwa na wingi wa wale ambao watachaguliwa kupitia chama hiki. Tutaendelea kumtafuta Idris kuzungumza naye katika masuala mbalimbali mengine ya kijamii, kama vile amezungumzia masuala ya mazingira, masuala ya utetezi na vile vile masuala ya kisiasa. Kwa leo basi tukomee hapo. Mtazamaji wa PHILMARK TV, tutakualika uendelee kuifuatilia Philmark, endelea kusubscribe na tutaendelea kukuletea mijadala ya moja kwa moja mara kwa mara. Shukran, mie ni Julius Mariki na hii ni PHILMARK TV.